Yes.
Fanya nini hapo hicho kivuli kiishi? Hapo ya. Ya, hapo kidogo. Simu yako ya Kichina.
Kama
Na nimekuuliza sasa kwa nini maana yake? Wewe unauliza na unauliza. Jibu ya Kichina au sio ya Kichina? Ndio jibu. Sio kuniuliza tena inakuwaje? Lakini naona mwanga wake mdogo au umeweka mbali. Hapo hapo. Oh. Simu inapigwa sana ndio shida. Hapa sasa nakuja niseme maneno mawili tu. Kuna mgonjwa wangu mmoja ananichekesha, yeye ananiambia sasa dokta, Bora niondoke kwa mume wangu.
Kwani?
Namuuliza kwa nini? Baada ya kuona negative sasa. Wameishi miaka 13.
Tatu.
Lakini naambia sasa, akiwa sababu akiwa nazo anipi, akiwa hana anipi. Sasa kama umevumilia miaka 13 yote hiyo ndugu yangu. Sasa maana kusema hivyo na wewe unaona mstari mmoja hapa na wewe unachika unakuwa ukiona wakiona vituko ya kiapo. Da, se na kesi na
Nataki kuniacha.
basi atumie dawa sasa. Sasa inawezekana mke akawa mzima, mke akawa mgonjwa. Na mimi sijaona mwanamke anayesema yeye anakosa. Mwanamke yote namuuliza nakwambia mume wake hana maana hata senti mbili. Hana kabisa. Yaani hakuna mtu aliyosema huyu kidogo ndio kaniacha huyu kabisa yule dada. Sasa do, kaambia bwana usiachike bwana. Ndoa zenyewe hamna siku hizi.
Kwani ndoa lazima jamani?
Haya. Haya, tunakula mbuzi, tunakula kuku. Mbona unaondoa taa bado?
Tayari
Umechoka nini sasa? Hao ndio simu za Kichina hizo.
natumia Samsung, sio ya Kichina.
China wanatengeneza Samsung.
Alafu simu zote zinatengenezwa China isipokuwa ni kiwango tu.
Simu ile simu si China.
Kitu kinatengenezwa China kinaenda Marekani, kinaenda England.
Ndio maana Marekani hawatengenezi China, hawatengenezi simu.
Wanatengeneza lakini
Wachina wako mbele ya teknolojia, lakini kuna vitu nchi zingine zinatengeneza kama nchi. Hata Rwanda wanatengeneza simu zao wenyewe. Mbona watengeneza za Kichina? Nitaongeza dakika 11 tu. Tayari unajua kwa sababu gani? Vipimo vyako vyote ulikuwa ukiweka damu hapa, lazima kwanza mstari wa kwanza uonekane positive, ndio uende ukachore ule wa control.
Ilikuwa inaanza hii.
Vipimo vyote unavyomtumia na usivyomtumia. Sasa nilikuwa naangalia dakika 5, ndio maana nilikuwa nimekaa kimya dakika 5, nilikuwa nataka nione ndani ya dakika 5, je, mstari wa kwanza utachora au kuchora? Ndio nikaanza kupiga piga soga hapa kidogo. Kwa hiyo mpaka
Last time nilipima mwenyewe nyumbani.
kipimo gani ulichopima?
Hiki cha kawaida.
Kikoje? Tarehe zake zikoje? Ndio vile ambavyo unavyosema havifai kwako hivi vinafaa.
Tu yani baada ya kuona siku na siku zimenini afu vipimo vikawa havijanini, hakujafika, nikasema ngoja nijaribu. Nikajaribu. Mstari huu ukawa umenani afu ule ukawa umefifia.
Unapoteza muda tu. Ulikuwa una kazi ya kufanya.
Nakupigia, niko kwa dokta nakupigia.
Hujaaga ni? Hujaaga.
Iko hivi. Mimi nilikuwa naomba Mungu yaani Mwenyezi Mungu tu anifanyie wepesi kama alivyonifanyia alhamdulillah, ili baadaye ije ikuwa kama ushuhuda,
Ili weje?
yaani ije iwe kama ushuhuda, si ushahidi, hata sielewi,
Ushahidi kwa nani? Kwako, kwa mumewe, kwa
kwa mume wangu mimi. Hizi ni efforts za kwangu mwenyewe. Mume wangu yeye tangu mwanzo nilikwambia hana imani na hii. Sasa kila mtu anaenda kwenye kile kitu ambacho yeye anakiamini. Mimi nilikuwa na imani na hii na nilikuwa namuomba Mungu. Yeye hana imani na hii.
patamu hapo.
Umeona?
Hata mwezi ule ulioisha sasa